KTN News.
So now, 4 years ago, tens of families were evicted from Ndururumo farm in Subukia, Nakuru County. These families are now calling an adjacent camp their home, albeit with pain. Sakali Dalmas reports on this camp that is now home to more than 30 households.
As you head to Lake Solai, an upcoming tourist attraction site in Nakuru County, a camp made of tattered polythene and rusty iron sheets stands on your right with young children running around. The camp has been in existence since April 2019, when Muhu Holdings evicted 55 squatters from the adjacent Ndururumo farm, previously owned by John Brighton Pollard, a white settler.
Hawa watu hana pali pa kulima, eh? Hana pali pa kuenda kuomba chakula. Hawa ni kukaa tu hivi, kuhangaika tu hivi. Hapa iko center, hapa iko chief, hakuna usaidizi. Hapa iko MP, hakuna usaidizi.
Today, the camp hosts 30 households whose members have survived the extreme weather conditions. At least 10 of their members who were evicted are now buried in different locations in the county.
Watoto watalala wapi?
Inside her polythene tent, she only has a fireplace, and in another corner, her beddings piled on stones and a heap of soil.
Tumeishi barabara muda ya miaka 5 na tunakaa hapa tu, ni Mungu tu tunangojelea na hatuna vile tunaweza fanya, hatuna otherwise. Mtu yote mwenye anapita barabara, wakipata chakula yote wanatuletea, si tunakula.
To access water, Ekeno and her neighbors are forced to trek for kilometers to get to a seasonal river. Nelson Kamar, another squatter, explains that his parents had worked for John Pollard since 1976 on the 709-acre coffee farm, which employed hundreds of workers, most of whom non-locals. Prior to the eviction, the squatters had moved to court and won the case against Muhu Holdings. The new owners were ordered to allocate them part of the land, but appealed the decision.
2019 ndio tuliweza kuvamiwa na maofficers na tractor ikabomoa kijiji, ika demolish, na sasa sisi tukahamia kwa hii kijiji, tukahamia hapa kwa barabara kwa sababu hakuna mahali mtu anaweza enda na hakuna mahali ingine tunajua.
He equates living in the camps to life in the jungle. Their hope of quick government intervention has not been forthcoming.
Pia sisi ni Wakenya, sisi sio Mturkana, sisi ni they are Kenyans, sisi ni Wakenya kwa sababu ya kitu moja. Sisi wote ni jamii moja na ni damu moja. Tumekaa na tumelelewa tukiwa kabila nyingi sana, kwa sababu kampuni haikuwa imeajiri Mturkana peke yake, iliajiri kila kabila. Haya malilio yangu kwa serikali iangalie maisha ya watu, kwa sababu sisi ni Wakenya kama wale wengine.
Paul Lokale, another resident here, says the condition inside the camps is unbearable. Children cannot go to school due to hunger and other challenges.
Kuna wale wanasoma kama tatu nne hivi, wale wengine hawasomi. Watoto karibu 30 hasomi. Hiyo vijana hii dogo dogo ile umeona hapa, hata mmoja hasomi.
Their only prayer to the government is to be resettled and have a place they can call home. Sakali Dalmas, KTN News, Nakuru.
And that report by Sakali Dalmas brings us to the end of KTN Weekend Prime tonight. Our sign language interpreter is Gideon Maina. My name is Brenda Zeda Radido. Asante sana to the men and the women behind.